Rasuli kanze indallah biudhri atiba ya Allah bijahi Muhammad.
Marehemu Mheshimiwa Mustafa Haidi Makunganya Mkulo amefanya mambo makubwa ambayo mpaka leo yanabaki kuwa alama ya uongozi wake katika jimbo la Kilosa. Moja ni barabara inayotoka Dumila kuja Kilosa na baadaye inatarajiwa kutoka Kilosa kwenda Mikumi. Yeye wakati wake ndio ujenzi wa barabara hii ulipoanza na aliusimamia kwa nguvu zote. Na barabara hiyo wakati yeye anamaliza kipindi chake cha ubunge ilikuwa imefika Rudewa. Na mimi katika kipindi changu hiki cha miaka 3 nimeweza kuitoa barabara hiyo kutoka Rudewa kwenda Kilosa, na sasa tunamalizia madaraja makubwa matatu, daraja la Kobe, Ilonga na Mazinyungu. Lakini aliyeweka msingi huo ni yeye Mheshimiwa Mkulo.
Kwa kweli yale yaliyosemwa mengi ya ndugu Mkulo ni ya kweli. Mkulo mnaweza mkazungumza watu 20 30 Dar es Salaam kwa haraka ukakuta watu watano sita wakaambiwa nimesaidiwa na Mkulo. Mkulo alikuwa mwema sana, mcheshi sana, rahimu sana, mtu wa utani, lakini very serious, committed. Na ni miongoni mwa wataalamu walioendesha. Unajua NSSF wakati wa NPF ndio ilikuwa shirika kubwa, ukiacha benki kuu ndio ilikuwa shirika kubwa kuliko mashirika mengine. Kwa hiyo kwa kweli mzee Mkulo amefanya mambo makubwa, na kama tulivyosikia watu wa Kilosa, hiyo barabara, mchango wa barabara ya lami, yeye amekuja sio kutaka apate Kilosa, amekuja kuwawezesha watu wa Kilosa na watu wa Kilosa wamepata kutoka kwake. Na alipomaliza mission yake miaka 10 akaacha, akasema basi kazi yangu nimemaliza. Lakini leo zaidi sisi tumekuja kama mshauri wa rais, tumekuja vile vile kutoa salamu za Mheshimiwa Rais kwa sababu Mkulo anamfahamu. Mkulo anamfahamu. Nimekuja kutoa salamu za Mheshimiwa Rais kwa msiba huu mkubwa wa Mheshimiwa Mkulo. Na kama nilivyosema pale, aliniomba niwape pole wananchi wa Kilosa ambao walimpa heshima kwa vipindi viwili kuwa mbunge, lakini pia na Watanzania wote ambao wengi wao wastaafu wengi hawa wanakumbuka jinsi alivyotengeneza shirika kubwa kabisa la NSSF ambalo limejenga misingi ya pensheni katika nchi hii.
Na kwa niaba ya familia ya Mkulo tumepokea msiba huu kwa mshtuko mkubwa sana. Mzee alikuwa ni pigo kubwa kusema kweli, kwa sababu tulikuwa naye karibu sana, tumeshirikiana kwenye mambo mengi kifamilia na tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kufanikisha swala hili na kuweza kuja kumstiri kwenye nyumba yake ya milele bila matatizo yoyote. Pia ningependa kuwashukuru watu wote ambao wameambatana nasi kuja kutusapoti kumstiri mzee kwenye nyumba yake ya milele. Watu wametoka sehemu mbalimbali ya nchi, wengine wamesafiri usiku, wengine wameingia alfajiri, lakini kila aliyepata habari alijitahidi kuweza kuwahi kufika na kujumuika nasi kwenye mazishi haya. Pia ningependa kuwakumbusha wana Kimamba, wana Kilosa, wana Morogoro na Watanzania kwa ujumla kwamba yote ambayo alikuwa akiyafanya baba yangu, sisi kama familia tutaendeleza misaada, ushirikiano, mawazo na yote ambayo alikuwa akipenda kuyafanya.